Over to Mombasa and get some insights in as far as the budget, pre-budget analysis is concerned. Let's listen in.
Hivi tunavyosoma bajeti nani Bengo, ni kwamba inasomwa Somali, inasomwa Tanzania na mataifa mengine, kwa kuwa huu ni uwiano wa kikanda, na bila shaka tunakwenda kuangalia makadirio yetu ya mwaka huu wa kifedha ambao ni mwaka 2026 mwaka 2027.
Ndio. Ndivyo.
Lakini kuna maswali mengi ya kujiuliza. Je, Mkenya amesimama wapi kwenye bajeti hii?
Bila shaka nafikiri tukianza itakuwa vizuri zaidi tuweze kujua kuhusiana na bajeti ni nini.
Naam.
Unajua watu wengi unaweza kusikia kwamba kuna soma bajeti, lakini mtu akawa hawezi kujua bajeti ni kitu gani.
Kweli. Kweli.
Na kwa vile wataalamu wako hapa wataweza kutudadavulia haswa. Tukizungumzia kuhusiana na bajeti ya taifa tutazungumzia kuhusu nini? Kwanza tuanze hapo.
Tukianza na CPA Morris.
Asante sana. Jambo la bajeti ni jambo la kutia motisha kwa Wakenya wote.
Ndio. Naam.
Bajeti tu kwa ufupi inamaanisha vile serikali inavyokadiria kuokota pesa na kuzitumia.
Ndio.
Ni matumizi kuokota pesa ama ku collect na ku expense.
Ndio.
Ile pesa vile itatumika katika sekta gani, iwe ni kilimo, iwe ni mambo ya urban development, housing, mambo kama hayo. Kupitia ile jambo kama kwa sasa serikali inaita beta.
Naam. Bila shaka hayo ndio makadirio. Najua kwamba ndugu yangu Bengo hapa kidogo zamani alikuwa aweze kusomea taaluma hii ya uhasibu, lakini kwa sababu distance ya kutoka shuleni kwao hadi pale kwenye shule kidogo ilikuwa mbali kidogo.
Mbali ilikuwa.
Sasa tukija hapa ni kwamba tumesema kwamba pia tuko na ndugu yetu bwana John Orina ambaye huyu pia ni memba wa ICPAK na pia ni mtaalamu wa masuala haya ya kifedha. Tutakwenda kuchukua swali letu la kwanza ambalo litakuja katika upande ule wa pili tuweze kujua katika mchakato huu wa bajeti na makadirio haya bajeti yanamgusa vipi moja kwa moja Mkenya wa kawaida.
Bila shaka kwa vile sasa tushajua bajeti haswa ni kitu gani, wacha tuweze kuangalia pia kuhusiana na hii bajeti, umuhimu wake ni gani haswa katika nchi na pia itamwathiri vipi Mkenya wa kawaida katika hali ya maisha.
Ndio.
Ni vizuri sana vile umesikia, bajeti ni muhimu kwa nchi yoyote ile, na haswa sasa sisi kama wananchi pia tuna bajeti zetu kule nyumbani, na wakati hii bajeti inaenda kusomwa inatusaidia sisi pia kujua ni mahali wapi serikali ina target kuokota pesa na hatujue itatuaffect vipi. Mara ya kwanza hii bajeti ni bajeti kubwa sana kwa historia ya Kenya, bajeti ya 4.8 trillion.
Naam.
4.8 trillion si kidogo, na vile mwenzangu amewaeleza bajeti ni ile makadirio vile utatumia hizo pesa. Na ukiangalia hii serikali ama nchi ya Kenya, hii pesa inaenda kuipata haje? Imetuelezea kwamba 3.6 trillion, 3.6 trillion zitatoka humu nchini. Watu normally kwa kimombo tunaita source revenue. Hiyo pesa inatoka na ile kodi tunapolipa sisi wenyewe. Na tumesema hiyo bajeti ni 4.8, 3.6 kama unapiga hesabu ni ile tunaokota kwa kodi yetu. Tutakuwa na deficit, yani upungufu wa hiyo budget. Huyo upungufu wa hiyo budget tunaenda kwa mkopo, pia serikali inakopa. Hapo hapo sasa ndio nataka tuelewa, ndio nataka msikilizaji pia asikize vizuri.
Naam.
Ikiwa bajeti ni 4.8 na sisi tunaweza raise ile kodi yetu ni 3.6, tuko na upungufu wa 1.2 trillion. Hii 1.2 trillion serikali imesema itaenda kukopa kwa sisi kwa wenyewe hapa kwetu, what we call domestic borrowing, trilioni 1. Hiyo 200 billion serikali inaenda foreign borrowing. Sasa ukisikia serikali inarudi kukopa kwa domestic borrowing hapa hapa nchini, inamaanisha kwa mwanabiashara mahali unaenda kukopa pia utapata serikali bado iko hapo hapo na inataka kukopa.
Naam. Ndio.
Na unajua hiyo sasa imekuaffect kivipi? Huwezi pewa hiyo pesa manake wewe unaonekana kama wewe ni high risk.
Ukiangalia serikali ni heri kama ni commercial banks kukopesha serikali kuliko kukopesha wewe mwananchi. Sasa kwa ujumla biashara hizi ndogo ndogo kupata mkopo wa kuendeleza biashara utakuwa ni wakati mgumu kwao. Hiyo ndio naweza sema. Pengine mwenzangu anaweza ongezea.
Bila shaka. Bwana Morris.
Sasa Ili jambo mwenzangu ameeleza ni jambo la msingi sana.
Ndio.
Kwa sababu ukiingia kwa competition na serikali, wewe pale unataka chanzo cha hiyo pesa, pale unataka hiyo pesa itoke, ndio hapo hapo serikali inafuata.
Ndio. Ndio. Unaenda kwenda kukopa na serikali nayo iko hapo.
Serikali ashafika mbele yako. Sasa serikali, wewe huwezi shindana na serikali. Kwanza serikali anaambiwa yeye ni risk free borrowing.
Ndio.
Unajua wewe tukikupea pesa na wewe ni wewe tu.
Ndio. Hatujui unaenda kufanya nini.
Ghafla bin vu hapa pwani shughuli ni mingi. Ama hapa KBC shughuli ni mingi, uingie mitini.
Ndio. Ndio.
Uende Tanga, uende majuu, upotee.
Ndio.
Lakini serikali iko hapa inabaki. Haiko, hata ikibadilika serikali hii kukuja nyingine itabata yale zile ma obligations zile ziko pale pale.
Ziko pale pale. Ndio.
Kwa hivyo lazima itatimiza madeni yake.
Ndio.
Sasa basi ile cost ya kuitisha pesa kwako wewe mwananchi wa kawaida, wewe mwanabiashara, itakuwa imepanda.
Ndio.
Kwanza utapata mahali, kwa mfano mabenki yanataka kukopesha pesa, wameallocate 80% tupe serikali. Sasa si wafanya biashara wote wengine tunabakisha 20%.
Mnang'ang'ania hapo.
Mnaminyana pale.
Mnang'ang'ania pale. Kwa hivyo hiyo, kwa mfano ulikuwa unahitaji kukopa tuseme milioni 50.
Ndio.
Inakuwa utakopa milioni 20. Sasa basi hata ufikii malengo yako. Kama utakopa pesa ambazo hazitoshei malengo yako, inamaanisha hii pesa hata ukichukua inaenda kwa hasara.
Na ulikuwa umezungumza vizuri hapa kusema kwamba serikali ilikuwa ina mapungufu pale, ndio ikawa inafanya hiyo domestic borrowing hiyo. Na katika kuweza kujaza mfuko wake serikali lazima itafute mbinu ya kuweza kuwafikia hapo.
Sasa wanatumia
Inamgusa vipi huyu mwananchi wa kawaida kuhakikisha kwamba hapa mwananchi ataifeel sasa kwamba hapa serikali yachukua kitu kutoka kwangu?
Sasa hii source revenue huwa inapatikana mainly kupitia kwa kodi. Taxation. Ndio tunapata hii source revenue. Sasa serikali huwa inaleta finance bill na inaleta budget.
Ndio.
So finance bill ina fill the gaps in the budget. Unaelewa? Yaani inajaza yale mapengo kwa bajeti vile tutaokota pesa zaidi sana sana sasa hii wanajaribu kufanya kitu inaitwa widening the tax base.
Naam.
Si kuongeza kodi mpya sana sana haswa, lakini ile kufungua watu wapya
Kutafuta watu wapya wa kulipa.
Ndio.
walipe kodi. Kuna watu ambao unatangamana nao huku wana file nil return ama hata hawana pin, lakini wanaishi maisha ya hali ya juu sana kuliko sasa mwenyewe ambaye wewe umeajiriwa unakatwa mpaka unasikia mambo imeenda mrama.
Ndio. Ndio. Kweli. Kabisa. Ndio. Bila shaka ni kwamba CPS ni kwamba tutaweza kuzungumza kuhusiana na swala hilo, jinsi vile ambavyo serikali inavyofungua mabana yake. Sababu ni kwamba kuna watu wengi kweli wana file nil return, lakini kwamba ukikuta hivi kweli wanaishi katika lifestyle ambayo si ya kawaida, lakini unakuta kwamba bado nani. Kwa hivyo je, serikali inatumia mifumo gani? Teknolojia imekuja, mifumo ya AI katika kuweza ku track wale ambao pengine wana mapato yale, na usema kwamba kuna informal na formal sectors ambazo zitaweza kutumika katika kuweza uzalishaji wa zao la taifa.
Sectors, yes.
Lakini hebu kabla ya kuweza kurudi kwa ndugu yetu, ni kwamba zungumza kuhusiana ni baadhi ya sekta gani ambazo umeona kwamba katika bajeti hii ima zitaweza, yani hizo ndizo kipaumbele zinaweza kulisukuma taifa hili mbele katika makadirio haya ambayo tuko nayo ya mwaka 2026 27.
Moja ni agriculture.
Naam.
Ukulima.
Ndio.
Katika takwimu za miaka ya juzi, kama mwaka wa 2024,
Ndio. Ndio.
ukulima ulikadiria 22% of GDP, 22.5% kama sina makosa, ya gross domestic product.
No.
Ukulima ni kipaumbele ya uzalishaji hapa nchini Kenya.
Kweli.
Nchini yetu tunajaribu sana tupande, lakini bado ukulima ni nguzo muhimu kwa sababu lazima kila binadamu akule ambaye ako nchini.
Kweli.
Kuna kitu inaitwa Maputo Declaration. Maputo Declaration inasema
Ndio.
ile amount ya allocation ya budget kwa ukulima iende 10%. Kwa hivyo kama budget yetu ni 4 trillion, at least 40% iingie kwa ukulima.
Ndio.
Hapa Kenya bajeti ya sahii inaonyesha takwimu za hapa 3.3 point something. We are way below the 10% under Maputo Declaration.
Wow. Na hii inasababishwa na nini?
Sasa wajua serikali ndio wana pale wale wako pale kwa ministry ya finance, kina Mbadi na wale wadogo wake pale, na vile wamepata mwelekeo kutoka kwa executive.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa wakikaa chini hawajaona umuhimu zaidi ya kuendelea kuinvest katika agriculture still, na agriculture bado ndio nguzo muhimu katika ni kati ya nguzo zile ni muhimu katika ukuaji wa rasilimali hapa Kenya na kucreate employment.
Naam. Wacha tuangalie kwamba bajeti ndio sasa hivi imeweza kutolewa, watu wanajaribu kuangalia kwamba ni mambo gani ambayo yataweza kujitokeza. Tuone ni vitu gani ambavyo pengine umeweza kuviona wewe kwamba vimeongezwa ambavyo vilikuwa kwa haviko katika bajeti ya mwaka jana, vipo katika bajeti ya mwaka huu, na vinaathiri vipi mwananchi wa kawaida? Na John.
Kitu ya kwanza kwa wameintroduce VAT, kitu tunaita value added tax kwa digital payment services. Wakiintroduce hiyo tax inaenda kuadhiri mwananchi, although haikuwekwa directly kwa mwananchi. Hii nataka kusema ni kama M-Pesa, Pesa Pap, hii mfumo ya kutumia kulipa pesa, hizi PDQ na run, una swipe, zile zote hazikuwa na tax. Lakini kwa hii finance bill wameintroduce, wameleta tax mpya kwa hizo, na wanasema wanaenda kucharge, wanaiweka kwa zile kampuni zina own hizo services.
Naam.
Kama tumesema Pesa Pap, Pesa Pal, M-Pesa platforms, hizo services zao zote zitawekwa tax mpya inaitwa VAT. Hii inaenda kutuadhiri vipi? Siku zote ule ataenda kuisukuma kwa mwananchi. 'Cause kampuni ukishamwongezea hiyo kwake, na yeye ataisukuma kwa mwananchi mwenye anatumia hiyo services.
Naam.
Hiyo ndio moja imeongezewa. Kwa tukiangalia sana hiyo imeongezewa. Na wameleta tena kitu kingine inaitwa management fees kwa hiyo hiyo platform. Wameongeza tena tax inaitwa management fees, withholding tax inaenda kuwekwa pale kwa pesa, transactions za pesa. Kuna uwezekano hizi kampuni zote, hizi benki zote na hizi platform zote zinaenda kuisukuma hiyo kwa mwananchi. Hiyo ndio moja imeongezewa kubwa, inaenda kwa mwananchi.
Ndio. Pengine katika elimu yangu ndogo ya kimahesabu na masuala ya kiuchumi, hii inaoana kwa karibu mno na haya masuala ambayo kwamba bidhaa inakuwa zero rated, lakini kwamba kuna transfer ya ile nani ile royalties ambazo zikawa zinatolewa pale kwa serikali zinaenda kwa yule mtumizi badala ya yule ambaye, ama hii inacheza tofauti.
Hii vile umesema ni sawa sawa, inasukuma kwa ule mwenye anaiconsume, ule mwenye anaitumia wa mwisho.
Ndio. Aha.
Na huyo wa mwisho inakuwa ni wewe mwananchi, manake wewe ndio unaweza kutuma ile pesa.
Ndio.
Na ule sasa kama ataiongeza lazima itabidi wewe ndio utakuja kuilipia. Hiyo ndio tunasema hata kama haiko directly kwako, itakuja kuwekwa kwako kwa nje.
Ndio.
Hawajaongeza rate ya kutuma pesa.
Ndio.
Cause hiyo sasa ule ndiye atakaa chini aseme kama tumeongezewa hii ushuru ya 16% VAT.
Ndio.
Na sisi tulikuwa tunapata pesa yetu ni hii. Sasa kama tunalipa serikali hii 16%, ile pesa tulikuwa tunapata itakuwa imepungua. Tutafanya vipi? Lazima wataisukuma kwa mwananchi. Hiyo the rate inaweza kuwa inatabadilika baada ya hii finance bill ikiwa itapita vile ilivyo.
Bila shaka msikilizaji na mtazamaji wa Pwani FM pamoja na yule mtazamaji wetu wa KBC Channel 1, ni kwamba moja kwa moja ndani ya studio zetu za Pwani FM, ambapo leo hii ni mdahalo mpevu mno, tunazungumza kuhusiana na makadirio ya bajeti ambayo yatasomwa muda mchache kuanzia hivi sasa na waziri wa fedha Bwana John Mbadi, ambaye ni muda tu atakuwa ni mwenye kuingia kwenye bunge la kitaifa na kuweza kuyafanya ile yote ambayo yatakuwa yanamhusu kufanya kama makadirio ya kifedha mwaka huu 2026 2027. Zaidi ya hapo ni kwamba wageni wetu hapa ndani tuko naye CPA John Orina, ambaye huyu ni ICPAK member wa hapa mjini Mombasa, matawi la Mombasa, na pia tuko na ndugu yetu Bwana Morris Kialo ambaye pia ni ICPAK member katika tawi hili la hapa eneo la Pwani. Tutazungumza kuhusiana na mchakato mzima, wapi ambapo Mkenya wa kawaida ajiandae, na ni kwamba mwenzangu Fundi Bengo kule upande wa pili atakuwa anauliza swali hilo kwamba je, Mkenya wa kawaida anafunga kibwebwe vipi? Kabla ya swali hilo, najua ana maswali mengi ya kuuliza upande ule wa pili.
Bila shaka tunajaribu kuangalia pia kuhusiana na hii bajeti ambayo ni ya mwaka huu, kuhusiana na serikali ilikuwa inazungumzia sana kuhusiana na vitu vilikuwa vimetolewa katika ile walikuwa wanazungumzia kama zero rated, kuelekea katika ile tax exempt. Ukizungumzia kuhusu katika hali kama hiyo, hasa utazungumza kuhusu nini yani, ili kwa Mkenya wa kawaida aweze kuhakikisha kwamba lugha inamuingia kisawasawa?
Asante.
Inaitwa zero rated.
Sasa
Haijulikani.
kuna
Zero rated mpaka tumefika tax exempt. Mtu anashangaa anasema, "Ah, sasa haya mambo gani zero mpaka sasa tax exempt? Kote kote ni kuondoa ama wapi twapigika?"
Lakini
Asante.
Ndio.
Katika regime ya VAT, ambayo VAT ni simply sales tax,
Ndio. Ndio. Ndio.
ile kodi inakolektiwa huwa iko katika vipengele tofauti.
Ndio. Naam.
Kuna kitu inaitwa standard rate.
Ndio.
Saa hii standard rate ya vitu vingi Kenya huwa ni 16, asilimia 16, 16%.
Ndio. Ndio.
Kuna reduced rate. Reduced rate ni ile pale serikali kwa mfano imeona kwa mfano vile sahii bei ya mafuta imepanda, inaweza ikapunguza ile product fulani yenye imeaffectiwa kutoka 16 ikapungua.
Naam. Naam.
Sasa reduced rate can be 8% or it can be reduced up to the rate serikali inaona hii kibaki ikiwa hivi itakuwa na uzito mkuu kwa wananchi. Kisha sasa kuna zero rate.
Ndio.
Zero rate inamaanisha zile bidhaa nimenunua ambazo ziko na standard rate na mimi niko zero rated taxpayer.
Ndio.
Kwa mfano nina export, nikiexport zile bidhaa nimenunua, sasa basi nafaa kuclaim hiyo input kwa sababu mimi nauza zikiwa hazina VAT, bali zile vitu nilinunua zilikuwa zimeongezwa VAT ndani.
Ndio. Oh.
Nazo zile items ziko exempt, hazina VAT.
Ndio.
Hakuna mahali utaclaim, hakuna mahali utauza ikiwa na VAT. Huwa kuna schedules za katika VAT Act yenye inaonyesha hizi items ni standard rate, hizi items ni zero rate, hizi item ni exempt.
Ndio.
Sasa yule mfanyibiashara hafai kuwa na wasiwasi. Kuna wachanganuzi wengi, kuna accountants wengi in the profession.
Ndio.
Usiende kwa cyber hawakufanyia hizi mahesabu, utatokomea.
Ndio.
Na sina ubaya na cyber.
Lakini kwa ufupi tumeona kwamba katika njia hiyo ya zero rated mpaka exempt pana mtu asharambwa.
Ndio, lakini kwa hivyo kivyovyote vile hiyo zero rated nini, lakini kwamba kuna mtu hapo ambaye ndio hiyo code anaitoa kwa njia ya kuilipia kama anaponunua bidhaa.
Vile mwenzangu amesema,
Nataka muongee kwa lugha ya Mkenya wa kawaida.
Vile mwenzangu amesema, huwa tunasema hii VAT ni kodi na si ya mwanabiashara, ni ushuru ya serikali.
Ndio. Ndio.
Mwanabiashara anaokota anafaa kumpelekea. Tukiweka exempt, inakuwa exempted kwa sababu kuna zile vitu muhimu kama saizi madawa ni muhimu sana kwa mwananchi yoyote, iko exempted.
Naam. Naam.
Huwezi kuweka kodi kwa dawa, manake hiyo ni kitu muhimu sana kwa mwananchi, hata ule wa chini kabisa.
Kweli. Kweli.
So ndio maana unapata hizo vitu ndio zimewekwa kwa hiyo schedule ya exempt. Na ukipata zile ziko zero rated ni zile serikali inajaribu zile sekta inataka kuimprove, ndio maana zinawekwa zero rated.
Ndio.
Juu ukiongezea 16% itakuwa iko juu na itamuumiza mwananchi ule mdogo.
Naam.
Sasa hizi zingine zile za kawaida zote zinawekwa hiyo 16%, ndio serikali iweze kupata ushuru kupitia kwa hiyo njia ya. Lakini siku zote hiyo VAT inalipwa na mwananchi, si ule manufacturer.
Ndio.
Manake inakuanga ni the last consumer who bears the burden of hiyo VAT. Maybe
Sasa hali iko namna hiyo.
Hali iko hivyo.
Hali iko hivyo kihaswa,
Kihalisi.
kihalisi.
Bila shaka dakika ni ngapi zinakatika? Dakika ni 43 masaa yetu ya Afrika Mashariki. Kumbuka ni Zinduka, kipindi chetu tamu kabisa ambacho ni kipindi bora zaidi barani Afrika ndani ya ukanda wetu wa maziwa makuu. Ndo kipindi peke yake ambapo tunakupa hali halisi vile ilivyo, na ni kwamba kwa bahati nzuri tuko na wasomi wa masuala ya kifedha, masuala ya kiuchumi ambao wanazungumza kuhusiana na tukio ambalo litakwenda kujiri tu masaa machache yajayo, wakati ambapo taifa hili litakuwa linashuhudia ama litakuwa linajiunga na mataifa ya ulimwengu ama mataifa ya Afrika Mashariki kusoma bajeti zao katika mazingira kama hayo.
Mashariki.
Lakini nataka mzungumze kuhusu na kitu kwamba Kenya imepanua mapana yake, kwa sababu kwamba kuna masuala pia ya kuna baadhi ya nani ya sekta kama vile sekta ya ulinzi imeweza kupewa bajeti kubwa. Tutaweza kuiangazia mambo haya, mbona tuweze kwenda huko katika mkondo huu. Lakini kabla pale, hebu zungumzeni, Kenya imepanua mabawa yake ya wale watu wanaoingia kwenye ile net ya kutoa ushuru. Zamani ilikuwa ni kampuni kidogo tu zinagongwa na kitu kizito, alafu baada hapo ni kwamba tunakuta kwamba vitu vinaongezeka, mafuta yanaongezeka, nani vipodozi vinaongezeka. Wakina mama wetu tunasema hatuwezi tena sisi kujirambaramba, sababu ni kwamba ni kama kwamba sasa ni kama ni tuoge na mafuta ya nazi. Lakini sasa ni kwamba watu wengi wameletwa on board waweze. Hii inasaidia vipi kinyume na ule mifumo ya zamani wakati wa system zetu za zamani?
Jambo moja tunafaa kukuwa na ufahamu ni kwamba hizo vitu umetaja, vipodozi nini, hizo vitu vya tuseme ustarehe, pombe nini, hizo ndizo huwa zinagongwa na zile taxes mingi, sana sana hata excise duty.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini hiyo pesa ambayo tutatoa kwa watu kidogo haitoshi kulingana na tukipanua mabawa ya kuokota pesa.
Ndio. Ndio.
Kila mtu akiwajibika kulipa ushuru kadri inavyopaswa, basi hata mambo mingi yale huwa tunalalamikia. Shida tu ile iko ni kuwa Wakenya wanaona ile kodi ikiokotwa haitumiki kwa hali ile wameagana na serikali. So bajeti, tunatoa bajeti, tunatoa finance bill, kuna zile sheria za kuokota, kuna sheria zile za kuokota pesa. Sasa basi tukishatoa hizi na tumeagiziana hivi ndio tutaenda.
Naam.
Ile pesa ikishaokotwa, kuna vile Mkenya anaona hii pesa haitumiki kadri inavyopaswa. Wanaanza kulalamikia masomo, wanaanza kulalamikia afya, wanaanza kulalamikia makazi bora, wanaanza kulalamikia usafiri. Barabara ziko na mashimo, ile inaitwa potholes.
Naam.
Kwa hivyo wanakuwa na ile dhiki wanaona ni kama wanakamuliwa mpaka ile last coin.
Wanatolewa bone marrow.
Wanatolewa ile bone marrow kabisa.
Kabisa. Ile.
Sasa hapo ndio kuna shida.
Ndio.
Lakini serikali iko na a robust system ya ku net kila mtu ambaye amefanya biashara.
Ndio. Ndio.
Wanatumia mbinu kama za kitambo kama withholding tax, ambayo mimi ukinifanyia biashara ninapunguza ka asilimia fulani, kama ni ya VAT napunguza kama 2%, kama ni ya contractual income napunguza kama asilimia 3, ndio nilipe mimi ambaye nakulipa wewe, nalipa serikali kupitia KRA.
Naam. Naam.
Sasa KRA watakuwa wamepata ujumbe kuwa wewe ulifanya biashara. Kabla hiyo iko, wewe unaniuzia kitu unalipa cash, tunasonga. Lakini sasa nikikulipa hata kama niyo cash, naweka withholding, serikali inapata. Wameintroduce mfumo unaitwa eTIMS ambayo kila mwanabiashara, jambo chochote kile unachonunua, ile service unayopata, unaitisha eTIMS.
Ndio. Ndio.
eTIMS ni invoice ambayo imeratibiwa na KRA.
Ndio.
Sasa basi tutakuwa tunajua uhakika hii ndio pesa yako. Tunaenda hata kwa digital platforms, tunaenda kwa kila sekta, so unapata kumepanuka wale walipaji kodi.
Ndio. Bila shaka naona CPA.
Nikiongezea vile mwenzangu amesema, serikali imeingia kwa digital kuokota hii kodi yao.
Ndio. Ndio.
Hiyo kitu inaitwa eTIMS. Serikali imehakikisha kuna standardized invoice.
Ndio.
Unapofanya biashara na mwingine, kuna hiyo invoice, kwa hiyo iko na barcode hiyo ya kusoma, inatuma tayari direct kwa KRA kwamba ule amenunua hapa, na hiyo ni isharekodiwa na KRA kwa data kwa china yako kwamba hii transaction imefanyika. KRA inakungojea wakati una file return zako.
Ndio.
Huwezi kuwafailia ni return na wako na data yako tayari. Na saa hizi wameintroduce auto filing. Kwenda mbele KRA itakuwa inakufailia returns yenyewe na inakukuchia.
Hapo sasa ndio serikali tulisema budget ya own source revenue ni 3.6. Ile pesa wanatarajia kucollect hapa nyumbani. Na hiyo njia ya kuicorrect ni hiyo hiyo wanajaribu kuleta kila mtu akue kwa hii tax bracket. Na saizi vile tumesema returns zitafailiwa na autopopulated, hata nimeona ikitumia AI kututumia messages. Tayari utapata kwa simu yako ushatumiwa message, hii ndio tax unadaiwa na serikali. So hakuna mahali tunaenda hiyo ndio mbinu inataka kutumia kuokota pesa zake.
Bila shaka mambo kwa mtu kabisa anaeleza kwa bora ambao kwamba sasa ni kwamba Bengo unaambiwa sasa ni kwamba eti unaweza ku file to zero na ni zero ama nil return.
Hapo ndo nasubiriwa.
Sasa ni kwamba unakuja KRA inakufanyia nini?
Hapo unasubiriwa. Inakushika koo.
Inakufailia return yenyewe. Ah, ikushiko, inakusaidia.
Inakuona pale, inakuona inakuvuta kwamba come baby, come baby.
Inakusaidia. Zamani ulikuwa unaambiwa kwamba ulikuwa kama hujafile return unapiga kitu kizito. Sasa hakuna mambo yote tena. By the way, ni kwamba Inakubembeleza.
Inakubembeleza bembeleza.
Lakini kabla hapo ni kwamba tutazungumza kuhusiana pia na amnesty ile ambayo pengine inakuja kulingana na kuwapatia nguvu wale wanabiashara wadogo ambao wako kwenye zile sekta ndogo ndogo ili waweze kupata motisha kuweza kuendelea na biashara na kutoa ushuru. Lakini kabla pale inasemekana kwamba bajeti hii imeweza kutoa makadirio makubwa ama imeweza kuweka pesa nyingi katika masuala ya ulinzi, masuala ya defense na jinsi vile ambavyo tunawekeza katika mifumo yetu ya kiusalama. Watu wanasema kwamba mitaani wanasema kwamba hatuendi kwenye vita, hatuna uhusiano wowote wa kivita na mataifa mengine. Mbona tuchukue donge nono tuliweke pale wakati kuna sekta ya elimu, kuna sekta ya kilimo na mambo mengine ambayo hayo tungeyapatia kipaumbele zaidi katika miamala kama hii?
Asante sana. Miaka ya hapo nyuma ilikuwa siku ya bajeti kama leo, hata ni kama holiday.
Kabisa.
Watu
Watu hawajui. Watu hawajui kutazungumzwa nini.
Ilikuwa watu hata wanakaa pale chini na redio wanasikiza bajeti, anakuja amebeba hivi. Siku hizi hata inakaa kama siku ya kawaida.
Kabisa. Kwa nini?
Kukata tamaa.
Na Kiingereza kingi pia.
Watu wametamauka.
Watu wametamauka.
Kuna vile unaona sahii information iko available kwa mitandao mingi. Ninajua hata nikosa kuisikiza, ninaweza nikaifuatilia hata Facebook.
Nitaipitia baadaye.
Nitaipitia baadaye. Kitambo ilikuwa ni hiyo redio, na pia ilikuwa inasaidia kwa sababu sasa watu wengi walikuwa wanafuatilia, wanajua ni nini serikali inaenda kuwekeza wapi, watafanya nini na pesa zetu. Unapata hata wewe kama ni mwanabiashara unajua, ama wewe ni speculator, unajua ni wapi unafaa kufanya biashara ambao kumetegezwa pesa mingi zaidi. Kwa sasa mtu ambaye anaona ati security, unajua jambo msingi ya serikali ni kuhakikisha usalama wa wananchi wake. Na kuna ile preventive security. Wanafanya udadisi na ujasusi, intelligence gathering. Wanachukua information ndio wazuie hayo majanga.
Wale wako kazini kila siku.
Wako kazini kila siku. Wewe unasema ati Kenya hatuko vita na nchi.
Wale wako vitani.
Wako kwa vita na sana sana kuzuia majanga. Ingekuwa hizo hazijapewa bajeti ya kufanya hiyo kazi, yale maafa yanafaa kuwa yanatokezea yangekuwa mengi sana. Kwa hivyo ile kitu inafaa kufanywa ni ku strike a balance. To be ni nini ambacho haswa ni within the range. Ndio tusipite to allocate excess, kwa sababu sasa
That is Ibrahim Nyundo and Fundi Bengo of Pwani FM just carrying out a pre-budget analysis with a financial expert at Pwani FM, one of our radio stations right here on KBC.